Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Binadamu ndio wafanya binadamu wenzao waonekane wabaya, maana wanapowakosea binadamu wenzao huweka fikra za kuweza kulipiza kisasi kwa wale waliowakosea, na hata pale wanapowakosa basi mtu yote anayepita mbele yao huwa ni mkosaji kwao na hulipiza kisasi.
Has billion.
Mama Kanumba almaarufu kwa jina la mama mzazi wa Kanumba the Greatest ameweza kuelezea uhalisia kuwa Steve Nyerere ndo chanzo kikubwa sana cha ugomvi kati ya Kanumba pamoja na Vincent Kigosi almaarufu kwa jina la Ray the Greatest.
Usisahau kusubscribe, kulike
Wakati anafanya exclusive interview na moja kati ya chombo cha habari hapa kwetu Tanzania, mama yake mzazi na marehemu Steven Kanumba ameweza kuweka wazi kabisa kuhusiana na nini ambacho kilikuwa ni chanzo cha ugomvi kati ya Ray pamoja na Steven Kanumba almaarufu kwa jina la Kanumba the Greatest ama Uncle JJ. Ameweza kusema maneno yafuatayo ambayo bila HAS Billion ni ngoja nikuletee kabisa straight kutokea hapa HB TV. Amesema enzi ya uhai wa Kanumba, kwa kweli Steve Nyerere alikuwa ndiye msaliti na tena ndiye aliyewachonganisha Ray the Greatest pamoja na Kanumba mwanangu. Mama mzazi wa Kanumba ameweza kusema uhalisia kuwa enzi za uhai wa huyu mwanaye ambaye ni Steven Kanumba, basi moja kati ya mtu ambaye alikuwa ni chanzo kikubwa cha ugomvi ambao ulikuwa unajitokeza kati ya Ray pamoja na Kanumba huyu ambaye ndo Uncle JJ alikuwa ni Steve Nyerere na si mwingine tena. Na ikumbuke kuwa Kanumba na Ray ni watu pekee ambao walikuwa wanafanya vizuri kwenye industry ya mziki no industry ya Bongo Movie hapa kwetu Tanzania, na mara nyingi nyimbo ama I mean movie yoyote ile ambayo ilikuwa ikitengenezwa na Kanumba the Greatest ilikuwa inafanya vizuri kuliko kawaida, na ilifikia hatua watu wakasema kuwa Bongo Movie aise bila Kanumba isingeliweza kwenda popote pale. I don't want to say anything about this. Nachotaka kuongea kwa sasa hivi ni kwamba kutokana na exclusive interview ambayo imefanyika ndani ya moja kati ya redio kubwa zaidi hapa kwetu Tanzania, Times FM. Of course, mguso wa jamii ndo roga ambao anakuwa anaitumia mara nyingi. Uhalisia ni kwamba Mama Kanumba ameweza kuelezea kabisa waziwazi ya kuwa hakuna mchonganishi zaidi ya Steve Nyerere kwenye maisha ambayo aliweza kujitokeza. Na mwisho wa hii video nitakupa exclusive interview ambayo ilifanyika hapo ndani ya Times FM. Ikumbukwe kuwa pia kabla ya kifo cha Kanumba, mama mzazi wa marehemu Kanumba alisema kuwa aliweza kufikisha malalamiko ambayo yalikuwa yanafanyika juu ya hili tatizo. Akasema kuwa aliweza kumpelekea mwanaye Steve, akaweza kuminform kila kitu kuhusiana na nani ambaye analeta ugomvi kati yako wewe pamoja na Vincent Kigosi, na hapo ndipo alipoweza kutoa uhalisia kuwa aliweza kumweleza wazi kabisa kuwa Steve Nyerere ndiye ambaye ni chanzo kikubwa cha huo ugomvi, na amesema kuwa sababu kubwa ambayo ilikuwa inafanya Steve Nyerere aweze kuwagombanisha hao wawili ulikuwa ni kutokana na kuingiwa na wivu kuu ambayo ilikuwa inasababishwa na yeye kuweza kuona mafanikio makubwa ambayo mwanaye Kanumba the Greatest alikuwa anayafikia pamoja na Vincent Kigosi. Na baada ya kuona kuwa ni watu ambao walikuwa wanatoa movie nzuri sana ambazo zilikuwa zinapendwa sana na zilikuwa ni movie pekee ambazo zilikuwa zinaleta mapinduzi kwenye industry ya Bongo Movie, basi akaamua cha kufanya ni kuwachonganisha pekee. Mama Kanumba aliweza kusema hayo wakati anafanya hiyo exclusive interview na HB HAS Billion. Of course, lengo ni kukuletea tu habari na update zenye uhakika zaidi hapa ndani ya HB TV. Cha kufanya tu kama ni mara yako ya kwanza, kabla tujaenda kuangalia hii exclusive interview, hakikisha unabonyeza hiyo button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kikengele ambacho kitajitokeza pia straight HB HAS Billion. Nitakuwa mstari wa mbele kukupa kila update, kila information. Asante, tunaweza tukaungana sasa kwa pamoja.
Na ya mwisho, uliwahi kuongea na Kanumba akakwambia nini ugomvi wake kati yake
Yes, this way.
Has video.
yeye na Steve?
Ya enzi za uhai wa Steven Kanumba, Steve alikuwa msaliti.
Video.
Nafikiri hicho kipengele choweka kusaliti, anasema afadhali uchanjwe na wembe. Steve alikuwa msaliti. Steve ndo alichonganisha Ray na Kanumba.
Ray na Kanumba ni watu waliishi kama ndugu.
Has billion.
Yaani sio kama wale walikuwa ndugu. Lakini Steve akaingia kati baada ya kuona kwamba Ray na Kanumba wakitoa movie inawika sana, wanalipwa vizuri, akaingilia akawa msaliti wao na kweli akafanikiwa la hilo na hilo.
Has billion.
Wakati tumefika mwisho, tumekaa familia ya Ray na familia ya Steve Kanumba, yani mama Ray na mimi kusuluhisha.
Has billion. Has billion.
Ilikuwa nakumbuka ilikuwa kwa Lesma. Mama Ray bahati nzuri au mbaya alikuwa akasema baada ya Kwaresma tutaweka chini. Ray mwenyewe alikiri kwamba Steve ndo mchonganishi.
Has billion.
Na Kanumba alikuwa ananiambia mama Steve ni mchonganishi.
Has billion.
Kwa hiyo Steve ni kawaida. Yani mimi Steve tunaweza kukata miaka 5, sina faida naye wala hasara naye.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.